Yangu imamu mkuu wa Masjid Taqwa pale Ilala jijini Dar es Salaam, ndugu yetu Shekhe Abdul Wakti, nimefurahi na nimetasharafu kumwona hapa. Mheshimiwa mudiri wetu ambaye yeye leo ndiyo mwenyeji wetu, na fil hakika yusiduna kulla saada wa yusharifuna adhima sharaf bilindimami maakum fi hadha alhafli albahij. Tumependezwa sana na kufurahishwa sana kwa heshima kubwa ndugu yetu Mudiri Sheikh Rai Rashid Rai kutukaribisha katika hadhara hii, na sisi tukawa ni sehemu ya kupata fadhila kubwa na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atala Allahu baqaahu fi khidmati al-ilmi. Mheshimiwa mudiri wa Madrasatu Anisa kama sikosei, lakini naibu sheikh wa taasisi ya Mawa Islam, ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Ali bin Sheikh Shaaban Hariri, wengine wote maimamu na waalimu wa madarasa nyote mliohudhuria, kina baba, kina mama na wanafunzi, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, furaha iliyoandaliwa na Madrasatu Nuri Huda, na furaha yenyewe ni kwa sababu ya yule aliyefurahikiwa na umma na yule aliyefurahikiwa na malaika na yule aliyefurahikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna furaha kubwa ambayo inapaswa mimi na wewe na mwingine tufurahike kama furaha ya kutumwa kwetu kiongozi wa umma, mwana mapinduzi wa ulimwengu, Sayyiduna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema katika maneno yake, ahabul a'mali ila Allahi ba'da al-fardha idkhalu sururi ala al-muslim, bora ya amali njema, amali njema inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya faradhi, amali njema inayompendeza Mwenyezi Mungu zaidi baada ya swala zima la faradhi ni kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzio. Sasa waonaje ikiwa hizi furaha tunaopeana sisi kwa sisi kwa fukahat min alahadith tunaopeana, matani tunayotaniana, hili pia ndani ya Qur'an katika surati Yunus.
Fadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Sema ewe Nabii Muhammad, na Mungu kumsemesha Mtume Muhammad na tujisemesha sisi. Sema ewe Nabii, bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuma au kuzaliwa wewe, fabidhalika, kwa ajili ya jambo hilo, fadhila zake Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, kwa ummati Muhammad, wa birahmatihi, na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu kwa kumtuma na kumleta Nabii Muhammad, basi fabidhalika falyafrahu, kwa jambo hilo adhimu na muhimu, umma ufurahike, umma uwe furahani. Huwa khairun mimma yajmaun, jambo hilo la kufurahikia fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu, jambo hilo ni bora zaidi kuliko vile umma wanavyovikusanya. Kumfurahikia Nabii Muhammad ni jambo bora kuliko dhahabu ulizozikusanya, kuliko fedha ulizokuwa nazo, kuliko wanyama utajiri wake uliokuwa nao, kuliko mashamba uliokuwa nayo, kuliko magari uliokuwa nayo. Hakuna jambo bora zaidi lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama watu wakaketi na wakamswalia na kumfurahikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ziko tafsiri zinazosema kwamba hapa wa birahmatihi sivyo bwana, si mtume anayekusudiwa, si mazazi ya mtume, kwa sababu tunasema birahmatihi ni kufurahika kwa ajili ya kuzaliwa kuletwa Nabii Muhammad, kwa sababu al-Qur'an yufassiru ba'daha ba'da, Qur'an yenyewe inajifasiri yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, ili kuelewa neno rahma ni kuzaliwa, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wacha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda, ukichukua tafsiri ya Abu Fida Ismail ibn Kathir anasema mawadda ni tendo la jimaa na rahma ni kuzaliwa mtoto au kuzaliwa mwana. Kwa hivyo hatuepuki neno rahma kwamba ni kuletwa, kuzaliwa na kutumwa kwetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nikimalizia hotuba yangu kwa mkusanyiko huu tuliokusanyika, mkusanyiko ambao watu wameacha shughuli zao, wameacha starehe zao, wameacha kupumzika. Maanake wajaalna laila libasa wajaalna nahara, mchana watu wanakimbizana na maisha, usiku wanapumzika. Lakini tumeacha yote kwa ajili ya kutafuta utukufu, kwa ajili ya kutafuta thawabu, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Msemaji mmoja anasema, idha sakhara lilahu unasan lisaidin fa innahum suada, Mwenyezi Mungu anapowatweza kuwadhalilisha watu kwa ajili ya mtukufu mmoja, hakika ya wale wanaodhalilika wanaingia katika sehemu ya yule utukufu wa yule bwana. Kwa sisi kwa ajili ya Mtume Muhammad, na sisi tunapata utukufu kama aliyokuwa nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi.
Nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kusoma tu, wayatadarasunahu bainahum, na wakisomeshana kitabu kile, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huwashukia wao utulivu. Kwa hivyo sababu ya kupata amani, sababu ya taifa kuwa na utulivu, sababu ya mji kuwa na utulivu, sababu ya familia kuwa na utulivu ni kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusomeshana. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huwashukia watu hao utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na rehema za Mwenyezi Mungu huwafunika. Kwa hiyo tunapata kufunikwa na rehema za Mungu, kutazamwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema, kwa ajili ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusomeshana. Wahafatuhumul malaika, faida nyingine, watu wasomao kitabu cha Mungu na wakasomeshana, malaika wanawafunika na mbawa zao. Lakini kubwa zaidi, wadhakarahumullahu taala fi man inda, Mwenyezi Mungu anawataja watu hao wenye kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Hawa watu wanafanywa ni watu wa Mwenyezi Mungu special. Sasa unaweza ukasema si msikitini ndo kumekusudiwa? Hapana, mahala popote ambapo watu wataketi kumtaja Mungu, kumswalia maiti, sababu Muhammad asema ju'ila al-ardu kulluha wa imejaliwa ardhi yote kwangu mimi Nabii Muhammad kuwa ni msikiti na kuwa ni sehemu. Hivyo hadithi haimaanishi watu waketi ndani ya msikiti, waketi ndani, waketi nje katika matawanda, viwanja, waketi mahala popote, muda wa kuwa haya. Waweza kusema mbona tusome Qur'an? Hafla imeanzwa na Qur'an, lakini maneno ya wazungumzaji na tadarasu fima bainana. Nimesimama nazungumza, natumia aya na hadithi za Mtume. Hii ni darsa, na kila shekhe atakayesimama hawezi kuachana na Qur'ani na Sunna, hadithi za Mtume Muhammad. Tunarudi pale pale kusema majtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allah fi man inda, rawahu Muslim. Nikushukuruni kwa mara nyingine, kushukuru Alhabib Said Alfadhil mudiri wetu kwa mwaliko wa heshima kubwa, walillahi alhamdu. Lakini nimshukuru pia ndugu yangu Sheikh Siraji kutoka Morogoro, ambapo mimi nilikuwa natokea Mombasa kwenye mikutano mbalimbali ya kitwarika na hivi na vile, alinikumbusha habari hii. Baada ya kutoka akanipigia simu, nikamhakikishia nitakuja, akasema tutakutana. Walillahi alhamdu, tumekutana. Jazakallahu khairan jazaa. Mwisho niseme tu kauli moja ambayo itatujenga na itatuweka pamoja, wa antasma bil muayyidin khairun min antara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.